Maziwa kiwanda, maana sisi tuko kiwanda.
Mhm.
Ina maana pale maziwa unapoyapokea mwanzo kutoka kwa mfugaji, lazima uyaangalie maji, uyaangalie uzito wa maziwa. Sasa hii kuna bakuli, kuna kama jagi lake fulani nimelisahau. Unaingiza maziwa yako tuseme kwenye jagi. Kabla tumetoka kudesha kipo pamoja. Pengine nataka kwa nini? Unaingiza maziwa yako humu. Ukishaingiza maziwa yako humu ambayo yalikuwa yale yanatoka, ukishatia haya maziwa haya.
Mm.
Sasa hapa tunaangalia maji na uzito wa maziwa. Sasa hapa ukishatia hii, kama yana maji yatatoka kuanzia 20 mpaka 22 yana maji. Huku kote kutoondoka, kutokuja zake huku. Huku 22 mpaka 20 mpaka juu, haya yana maji.
Mm.
Mshanifahamu? Sasa haya kwa mfugaji hayafai, ina maana maziwa haya hatukupokelei.
Shafahamu. Ah.
Ili yawe tuyapokee yaanzie 25 mpaka 30. Haya ndio yanakuwa maziwa yaliokuwa bora.
Kwa hiyo hicho ni kipimo.
Hichi kipimo kinaitwa thermometer cha kuangalia uzito wa maziwa.
Na hili hapa hii ulivyoona
Hii tunaangalia kupimia mastitis. Tuseme ng'ombe maradhi ambayo yatokana na kiwele. Sasa yale maziwa sasa yanakuwa kwenye yale matanki ya bati.
ya bati yanakuwemo.
Sasa mtu mfugaji akitoka shambani akileta maziwa yake kwenye kile bati, ina maana hii unaingiza hii, unaipenyeza hivi, hii sinabeba maziwa, unanyanyua hii hapa unaingiza humu.
Yeah, ndio. Ya.
Sasa ukiingiza humu inakuwa inatibu. Sasa ili uyajue, ina maana ukishaleta hivi unapeleka juu. Ukiyapeleka juu hivi unatikisha. Ukitikisha inatoka dawa inachanganyika na maziwa. Ina maana wewe akiwa na matatizo humu mote yanakuwa yana machenga, yanakatika, unajua haya mang'ombe wake yana maradhi kwenye kiwele, haya unamwaga.
Ina machenga nini? Okay.
Yakiwa hayana yanakuja sasa hivi safi meupe.
Mm. Okay, asante sana bwana.
Sasa vipimo vyote ndio hivi hivi.
Ya, ndio hivyo hivyo, hamna vipimo vingine yani.
Vyote vya maziwa lakini viko tofauti, kila mtu na uwezo wake. Pengine kwa uwezo wako mdogo unaweza ukaingiza humu, ukatia yako ukasha kibatari.
Kwa hiyo hivi hapa, kwa hiyo hii hapa maziwa yote tayari yameshapimwa nini?
Hayo si maziwa. Haya yashapimwa. Haya maziwa safi tunauza 8,000.
Yashapimwa nimekusudia.
Hii yogurt inauzwa, yani flavor yake vanilla, tunauza 6,000. Kwa hiyo ndio nakula na mwanangu.
Bwana, asante sana, asante sana. Tulikuwa katika swala la upimaji wa maziwa hapa, ndo
Hapo kwangu hapana.
ni moja kati ya maonesho
Hapa ndo sijaogopa.
ya siku ya chakula duniani ambayo kwa mwaka huu ameadhimishwa hapa eneo la Maisara kwenye baraza la wawakilishi la zamani.
Hapa nataka ndo nikatafute.
Ni sehemu ya kupimia, ni sehemu ya kuuzia maziwa. Pia kuna mitambo ya kupimia hapa kama tunavyoiona.
Niambie.
Asante sana.